Tarehe ya mkutano wa hadhara wa maombi ya muungano wa Azimio kwa ajili ya tume ya uchaguzi nchini IEBC itasalia kama ilivyoratibiwa Jumatano wiki hii katika bustani ya Jevanjee hapa jijini Nairobi.
Jamaa anaitwa Sanballat, mwingine anaitwa Tobias. Watu wa kiburi na madharau mingi. Walikuwa wanamwambia hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanballat na Tobias waliisha? Si wako. Lakini nawauliza, kuta ya Yerusalemu ilijengwa ama ya Yeriko ilijengwa? Haikujengwa? Si ilijengwa?
It doesn't matter how many times Mr. Ruto shouts, how many times he prays, the prayer is not going to help him.
Kuandaliwa kwa mkutano huo tayari kumeibua hali ya tumbo joto Kenya Kwanza, ikihofia kuhitilafiana kwa shughuli za kawaida katikati mwa jiji la Nairobi.
Prayer for the IEBC, that we have and get an IEBC which will defend the right of our people.
In the pretext of coming to pray at IEBC offices, to now get into town and destroy people's businesses. And we want to encourage all Kenyans to continue maintaining peace and ignore the calls to subversive activities by Mr. Odinga and his dwindling Azimio Brigade.
Siku moja baada ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kuzuru kaunti ya Kakamega katika mkutano na kina mama katika chuo kikuu cha Masinde Muliro, sasa muungano wa Azimio Jumamosi hii utarindima siasa zake za kupinga serikali ya Kenya Kwanza katika kaunti hiyo ya Kakamega katika kile kinachoonekana ni kuzima ushawishi wa Kenya Kwanza eneo hilo.
Tulikuwa tunatoa bilioni 2 subsidy kwa kazi mitaani kusaidia vijana wetu kila mwezi. Hiyo 2 billion Ruto imeenda.
Hakuna maendeleo katika Ikulu. Katiba mpya imeweka mamlaka ya kugawanya pesa ya maendeleo kwa mkono ya bunge.
I want you to know that the government of Kenya Kwanza has not presented any budget to Parliament. The budget that is there is from the previous government.
Azimio ilitarajiwa kufanya mkutano katika kaunti ya Mombasa ila kupitia ujumbe kwa chumba chetu cha habari kutoka kwa msemaji wa Raila Odinga Dennis Onyango, mkutano huu umeahirishwa na tarehe mpya ikitarajiwa kutangazwa hivi karibuni. Jumapili ijayo tarehe 26, badala yake mji wa Kitale kaunti ya Transzoia utakuwa mwenyeji wa mikutano ya Azimio ambayo imekuwa ikishinikiza kupunguzwa kwa gharama ya maisha nchini.
Wewe ulidanganya wananchi wa Kenya ya kwamba utabadilisha maisha. Kumbe ulikuwa unakuja kuwagandamiza kama zamani. Lakini Mungu ni mwema, baba bado yuko.
Kila kitu kimewekwa ushuru, hata maji ya kunywa imewekwa ushuru.
Licha ya muungano huo wa Azimio kukumbwa na changamoto ya baadhi ya viongozi kugura muungano huo na kujiunga na muungano tawala wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Ruto, viongozi wa muungano wa Azimio wameshikilia kuwa watasimama imara ili kutetea maslahi ya wananchi.
Wamekazana na kununua wajumbe wa bunge la kitaifa, wananunua kama kuku. Sisi kama vuguvugu la Azimio hatuna haja na idadi ya wajumbe, tuko na haja na wananchi.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.